Mara nyingi linapofika jambo la kufanya harusi, kila mtu hasa wanawake hufikiri gauni sahihi la kuvaa ambalo litakuwa na muonekano mzuri mbele ya macho ya watu, bila kujua maana halisi ya rangi ya magauni hayo. Katika video hii, angalia maana ya rangi za magauni ili uweze kufanya uamuzi mzuri wa kuchagua vazi lako bora la harusi. Kwa leo nitaanza na rangi nyeupe. Nguo nyeupe za harusi zilipendwa na Malkia Victoria wa Uingereza na wafuasi wake. Rangi nyeupe huashiria usafi na tukio la mara moja la maisha ambalo harusi inapaswa kuwa. Hata hivyo, rangi nyeupe katika gauni za harusi hivi karibuni zimepoteza maana yake ya asili. Rangi ya pili kwa siku ya leo ni ivory. Siku hizi nguo za harusi za ivory zinashindana kwa umaarufu na nguo nyeupe pindi matukio ya harusi yanapojitokeza. Wabunifu zaidi huruka rangi nyeupe ya almas na kuchagua rangi ya ivory katika mikusanyiko yao ya sherehe za harusi. Kwa karne nyingi, gauni za harusi za pembe ya ndovu, yaani ivory, zinaonyesha uzuri na asili nzuri. Rangi ya tatu kwa siku ya leo ni rangi ya champagne. Gauni za harusi za rangi ya champagne zinafanana kidogo na nguo za pembe za ndovu, yani ivory, lakini zina kimvuli kikubwa zaidi. Nguo ya harusi ya champagne ni chaguo zuri ikiwa unaota ndoto ya harusi iliyoongozwa na mavuno. Pia ni chaguo la kihafidhina ambalo mara nyingi hupendelewa na wakuu wa nchi au wafalme. Rangi nyingine kwa siku ya leo ni rangi nyeusi. Nguo za rangi nyeusi ni kinyume kabisa na nguo nyeupe. Gauni nyeusi ya harusi ni chaguo bora kwa bibi harusi na lina ladha kali isiyo ya kawaida. Rangi nyeusi huashiria au ina maana ya kwamba wewe ni mtu bora zaidi kuliko wengine. Kwa hivyo ni wazo zuri kuchagua muundo unaovutia katika harusi yako. Rangi ya tano kwa siku ya leo ni rangi ya pinki ya blue. Nguo za harusi za pinki ya blue zinaonekana kupendeza zaidi katika harusi. Maana ya rangi hii katika harusi ni kwamba unathamini hatua za mwanzo za uhusiano wako na unataka kuweka kumbukumbu hizo maridadi na asili moyoni mwako kwa muda mrefu. Rangi ya sita kwa siku ya leo ni rangi ya kijani. Nguo za harusi za rangi ya kijani hufanya kazi hasa na miundo mbalimbali ya maua ambayo ni maarufu sana katika harusi nyingi. Maana ya rangi ya kijani katika mavazi ni kwamba huashiria kuwa wewe ni mtu wa kisasa, unayefikiria mbele na unayependa asili. Rangi ya saba kwa siku ya leo ni rangi ya bluu iliyokolea. Nguo za rangi ya bluu iliyokolea mara nyingi ni chaguo linalopendekezwa kwa bibi na bwana harusi ambao wanavutiwa na siku za nyuma na wanahisi kama walipaswa kuzaliwa katika enzi nyingine. Maana ya rangi ya bluu iliyokolea katika mavazi ni kuwa unamwambia kila mtu kuwa una maoni ya jadi juu ya familia, ndoa na maisha. Rangi ya nane kwa siku ya leo ni rangi ya fedha au silver. Rangi ya fedha au silver ni rangi ya kisasa ambayo inamwambia kila mtu kuwa umetumia gharama kubwa katika harusi, pia una pesa lakini hupendi kujionyesha. Rangi ya tisa ni rangi ya dhahabu. Kwa upande mwingine, ni njia bora ya kumwambia kila mtu kuwa unaweza kumudu mengi na usiogope kujionyesha. Nguo za harusi za rangi ya dhahabu hukupa mwanga wa maisha, lakini pia huamsha mila na hisia za zamani kwa njia ambayo rangi nyingine chache za mavazi ya harusi zimeweza. Rangi ya 10 ni rangi nyekundu. Unapovaa vazi jekundu kwenye harusi yako, moja kwa moja unawaambia watu kwamba uhusiano wako umejaa shauku na tamaa ya kufanikiwa. Pia rangi hii huashiria kuwa una roho ya kusaidia, hali kadhalika roho ya kupenda. Usisahau kusubscribe pia kunifollow katika mitandao mingine ya kijamii kwa jina hili hili la Quotes24 And for life.